Tuko mbele zako tunakushukuru, tuko mbele zako tunakushukuru, tuko mbele zako tunakushukuru, tunalishukuru jina lako Bwana Yesu, tunakushukuru wewe Mwokozi, tunakushukuru Mungu wetu wa kweli, Mungu wewe Bwana. Asante Baba, asante Mwokozi, asante Ebeneza, asante Mesia. Bwana, asante. Unastahili kuabudiwa.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa wewe.
Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili kuabudiwa. Baba, unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa wewe.
Yesu wewe, Baba wewe,
Ni Mungu wetu. Ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Ni Mungu wetu.
Baba wewe,
Ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Ni Mungu wetu.
Baba wewe,
Ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Ni Mungu wetu.
Baba wewe,
Ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Wewe ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Wewe ni Mungu wetu.
Yesu wewe,
Wewe ni Mungu wetu. Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Amina. Kwanza nawasalimu kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana ninavyoendelea na familia yangu pia. Pia nafurahi sana kwa kanisa tunaendelea na Mungu na nafurahi sana. Ninashukuru sana kwa uzima Mungu alionikirimia. Si kwamba tunatenda mema sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tunatenda mema kuzidi wale wa nje. Hapana. Ni neema tu. Jifikirie tu ulivyokuwa zamani, sivyo ulivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu kila leo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati utamkaribisha mama anapokuja, makofi na vigelegele. Amen. Amen. Karibu mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nalitukuza jina la Bwana kwa siku nyingine tena, Mungu kutupa kibali cha kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa nasema ni neema tu, kwa sababu kama sio neema hauwezi kuwa mahali hapa. Na mara nyingi tumezoea kuwa neema, yani neema iliyopo watu tunaitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafikiri tutaangalia vizuri, kwa sababu kuna siku nilikuwa naongea na mtu anasemaje, Mungu mwenyewe anajua, ndio maana hajaja kutuhukumu sasa hivi. Nikamwambiaje, hapana, hiki ni kipindi cha neema tu. Asema tutaokokaga tu, tutaokokaga tu. Kwa hiyo yani wanaona muda upo, muda upo tu, yani waendelee kufanya mambo mengine mengine, lakini huu wakati ambao ni amani, tunaona amani, tunaishi vizuri, hamna shida yoyote, ndio wakati ambao tumeachiwa kumtafuta Mungu tena katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata silaha za vita huwa zinaandaliwa wakati wa amani, sio wakati wa vita, ule wakati wa amani kabisa, yani hamna vita yoyote, hamjakosana, hamna shida yoyote, ndio wakati wanaandaa nini hizo silaha za vita. Ndio utakuta hayo mabomu ya nyuklia ndio yanaandaliwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna vita sasa hivi, ni amani, lakini ndio wanaandaa. Mataifa yanazidi kuandaa vita, silaha, yanatafuta silaha na silaha, mabomu ya aina na aina. Sasa hivi wakati wa amani, wakiwa wanajua kuna siku vita itafanya nini, itatokea. Na ikitokea vita, ndipo wanaanza kuyatumia zile silaha na yale mabomu walioandaa wakati wa amani. Kwa hiyo wakati wa amani ndio wakati mzuri wa kujiandaa, hata watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ubarikiwe sana uliyefika mahali hapa. Nampenda sana Samueli kwenye kitabu chake cha Samueli. Anasema yeye hakuliacha neno la Mungu lianguke hata kidogo, yani hata sekunde moja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasumbuliwa, najua tuvipange viti ili tukae mbele kwa sababu pia tupo wachache. Tutakavisogeza tu hivi viti hapa mbele mbele. Ikiwezekana sote tukakaa mbele, hamna shida. Kwa sababu kanisa ni letu. Tuna uhuru wa kupanga tunavyotaka. Tukiamua tupange kihivi ni sisi, hivi ni sisi. Kikubwa tuwe katika utaratibu. Na nizidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yaliyoendelea mahali hapa. Mungu alivyoweza kutumia watumishi mbalimbali waliosimama katika madhabahu hii na kusema na sisi. Kwa kweli ni masomo ambayo yananipa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mfano kama lile somo la baba, mbona limenikimbia nilivyolisema? Somo la Jumatano iliyopita. Nimelisahau, lakini lilitoka katika kitabu cha Mathayo 22. Alikuwa anaongelea ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kuwa ufalme wa Mungu umefananishwa na mfalme aliyeandaa karamu yake. Na pale tuliona magrupu ya watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunakumbuka au ni mimi tu? Wale waandikaji sasa ambao turudi. Tunakumbuka kweli? Grupu la kwanza alisema ni wale waliomkataa. Bwana Yesu asifiwe. Waliomkataa Yesu. Alafu grupu la pili ni wale wasiojali. Haleluya. Grupu la kwanza wamemkataa kabisa nani? Yesu. Hawataki kusikia habari za Yesu. Yaani wale ndio wasema Mungu Mungu kitu gani? Na anakuwa na Mungu wake, yaani haamini uwepo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale pia wanaosema Yesu sio Mungu, yaani Wanakuwa na kashifa mbalimbali, hawaamini kabisa uwepo wa Mungu, wanaishi kana kwamba walijileta wenyewe hapa duniani. Hilo ndo grupu la kwanza nalipo. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani kwenye pitapita zako ushawahi kukutana na watu wa namna hiyo. Lakini grupu la pili ni wasiojali. Bwana Yesu asifiwe. Walivyopewa habari za ufalme wa Mungu hawakujali, wakawa na shughuli zao nyingi ambazo zimewatinga, mmoja shambani kwake, mwingine kwenye kabiashara kake, mwingine, kila mtu akawa na cha kwake, hakujali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu kama huyu ukimfuata anajua kabisa, tena saa nyingine ni Wakristo wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiita kuwa wameokoka, hawajaokoka, wameokoka, wanajiita kuwa wameokoka, ila hawafanya nini? Hawajali. Na Waebrania 4:2 anasema, na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Tutapataje kupona tusipojali? Maanake ni nini? Usipojali wokovu hamna kupona. Kitu chochote usipokijali lazima kitachakaa tu kwa namna moja au nyingine, hakitokaa katika ubora wake. Haleluya! Lakini kitu kikijali, hata kama hakiko katika thamani yake, yani si cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikijali kitaonekana ni chenye ubora. Kwa sababu gani? Umekijali. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa na dada Jessica hapa, tulikuwa tunaongelea akawa anasema hivi, kwa mfano uko na kanyumba kadogo ila ni kwako, yaani si ni bora? Akasema wewe ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umejenga kaduku ila ni kako kwenye kiwanja chako, ni kakwako, ni nini? Ni bora kuliko kuwa na ligorofa ila sio kwako. Hiyo hamna, maanake muda wote utatolewa na mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amenitolea na ushuhuda, aliwahi kwenda sehemu kanyumba tu yani kadogo yani, lakini mule ndani yule mama mwenye mji amejitahidi kutengeneza vizuri, basi kanaonekana katika hali nzuri ya unazifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amekajali. Lakini unaweza kuwa na ligorofa hulijali, halina mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Utaonekana tu ni uzuri huko nje, lakini vioo vitakuwa viko vimechafuka. Ukiingia ndani utakuta yani pachafu pachafu, utakaa? Hawezi kukaa, patakuwa pabaya tu, ingawa ni jumba likubwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kikijali, hata kama sio cha thamani kubwa, ila kitaonekana na ubora. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kabisa na kitu ambacho haujakijali. Nikawa nakumbuka pia kuna kipindi fulani Mama Amosi pamoja na baba walisafiri kwenda msibani, nikawa basi nimebaki na kina Ana. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli walikuwa tu na raha, hawakupungukiwa chakula, walikula tu, walilala vizuri, lakini nilikuwa nikiwaangalia naona hawana raha yaani hawana raha, yaani hawana uhuru. Nyumbani ni pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni nini? Hayuko mama, kwa sababu mama huwa anajali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama yako ni mama yako tu, kuna namna atajali tofauti na mama wa mwingine, hata kama hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni nini maana yake? Yeye ana ule upendo wa dhati wa kujali mtoto wake katika hali ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hata umpeleke kwa tajiri atarudi tu. Mimi ishawahi kunitokea utotoni bwana. Tuliwahi kupata mpangaji, sasa akawa anapika vizuri kuzidi sisi wenye nyumba. Kwa hiyo afu alikuwa ana roho nzuri tu. Kwa mimi nikaomba nikae kwa yule mpangaji, alikuwa ni bibi. Mama kunikatalia kwa sababu pia maisha ambayo tumekuwa ya mama alikuwa ni mama alikuwa na ile maisha ya utafutaji. Muda mwingi alikuwa anakaa kibandani kule, tunapikia kibandani kule, tunakula huko huko. Nyumbani alikuwa sio mtu mkaaji sana wa nyumbani, yani alikuwa sio mama wa nyumbani. Sasa bwana, nikahamia kwa yule mpangaji. Nikwambia siku ya kwanza ndio asubuhi kilipika wali, mchana viazi, usiku. Lakini nilifikia hatua tu yale maisha yakanichosha, yani nikaona sina amani. Nikarudi kwetu kwenye ugali ambao nilikuwa siupendi, ila nilirudi kwetu. Kwa sababu gani? Kule kuna namna ya kujali, hata kama sio kwenye thamani kubwa, ila kuna kujali. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo wokovu nao usipoujali, lazima tu utaanza kufifia, utaonekana tu haueleweki eleweki, hapo katoe nje. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kundi la pili ni wale wasiojali, na huenda sisi tuko hapa tusiofanya nini? Tusiojali. Yaani hatujali kabisa, tunaona kawaida tu, yani hamna shida, yani uje ibadani usije hamna shida, uombe usiombe hamna shida, yani unaona maisha yanaenda tu. Jua wokovu wako wewe utakuwa dhaifu, hautokuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabisa wewe mwenyewe ukijali imani yako, wokovu wako kutoka ndani kabisa, unaona ile ni dhambi nafsi kutoka ndani. Nikwambie hamna mtu ambaye atakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu ambaye atafanya nini? Atakudharau. Ndio maana saa nyingine unaweza ukakaheshimu kama mtu ambako kanaabudu mizimu. Kwa sababu gani? Kamejali ibada zake yenyewe kuliko wewe, kakakuzidi na kakaona ni kamana kabisa. Kwa sababu gani? Kanajali kule na Mungu wake anakatendea, ila wewe Mungu wako ana kila kitu, anaweza kila kitu, ila ni nini? Hujali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe kwenye grupu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia grupu la tatu ni la wale ambao wenyewe wamemkataa Yesu na wakaamua kabisa mpaka kuwatenda vibaya watumishi wa Mungu. Ndio wale wanaoamua, wanaona wanawafunga magerezani, wanawaua. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni grupu sasa la tatu. Kule nafikiri hatupo sisi. Sisi tuko tu kwenye kule kutokujali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilibarikiwa sana na hayo masomo, lakini pia hata somo la uvumilivu, nguvu ya uvumilivu. Kwa kweli bila uvumilivu hauwezi kuendelea na maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahala unapita, unasikia kuchoka, unasikia kukata tamaa. Na vile walivyosema Yesu kwamba hapana mtu aijuae ile siku ya kuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo unajikuta umechoka. Ila kile ambacho kitakufanya uendelee na wokovu ni uvumilivu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tuliona hata Yesu mwenyewe alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Anatuvumilia sisi. Kwa sababu asipotuvumilia sisi watu wa Mungu, ni anaigadikisha dakika moja tu inayokuja dunia kwa maovu tu yanayoendelea. Lakini unakuta anavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta anavumilia, anajua tu kuna siku Jasmine atampenda Mungu kutoka moyo wa ndani. Anavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Anajua siku moja Pendo mimi hapa nitainuka, nitaacha ule uzembe nilionao. Sasa hivi ni mzembe, anavumilia. Unafikiri mami Mungu atuvumilie? Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anatuvumilia, yanayoendelea sio mazuri. Ushoga umezidi, utukanaji, kupenda fedha ndio kumeongezeka, yani na Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe. Utapoa kwa sababu yanayoendelea, unajikuta kweli upendo umepoa. Kusema yani kama ni hivi basi nitaacha hata kusaidia watu. Lakini ndio nyakati za mwisho. Kwa Mungu anatuvumilia, na sisi Mungu atusaidie tuwe na hata chembe kidogo ya uvumilivu. Basi tuende kwenye somo la leo, na sitochukua muda sana, linalosema tia nia katika kuulisi ufalme wa Mungu. Tia nia katika kuulisi ufalme wa Mungu. Ngoja niache. Tia nia. Bwana Yesu asifiwe. Nia kwa Kiswahili kingine unaweza kusema kukusudia, kusudio. Bwana Yesu asifiwe. Kusudio, nia. Bwana Yesu asifiwe. Yani kusudia kuulisi ufalme wa Mungu au dhamiria. Sasa hizo ni maana tofauti, yani ni maneno tofauti tofauti, lakini ukiyakusanyisha unakuta yote yanakuleta kwenye maana moja. Bwana Yesu asifiwe. Tia nia katika kuulisi ufalme wa Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu, katika kizazi tulichopo sasa hivi, ufalme wa Mungu au mambo ya Mungu yameanza kuonekana ni kana kwamba yamepitwa na wakati. Ndio maana utasikia zile kejeli, Biblia yenyewe imeletwa na wazungu, imani imeletwa na wazungu, anaanza kuleta kwenye umishonari, yani inazungushwa zungushwa, inapelekwa kwenye sayansi ili tu yani ipoteze poteze, ikionekana tu na chenyewe ni jambo tu la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kama watu wa Mungu, sisi Kama tuliookoka, tunaoamini mbingu iko. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sisi hapa tunaamini mbingu iko, si ndio? Mbingu iko na jehanamu iko. Inatakiwa tuzamilie sasa kuulisi ule ufalme, kukanyaga kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutia nia, bila kuzamilia, huwezi kuingia. Haleluya. Some kitabu cha Mithali kwanza hapa 29:18. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni kawaida tu, hata kwenye maisha ya kawaida, achana na maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani usipokuwa na lengo lolote, usipokuwa na ono lolote, usipokuwa na tarajio lolote, utaacha kujizuia, utaacha, maanake utajiachia. Utakuwa ni mtu wa kwenda mahali popote unapotaka, utafanya chochote unachotaka, utaongea lolote unalolitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hauna lengo lolote, haujatarajia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mdogo tu, labda hata hapa tunatafuta uongozi, na wewe moyo wako unakushuhudia, unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nisemeje? Sijui niseme. Watu watamani kuwa mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 29:18. Naona tuko kwenye Biblia ndio maana nimenyamaza. Natamani tujifunze. Haleluya. Unatamani kuwa kiongozi wa kina mama, wa vijana. Alafu unajua kabisa kiongozi ndio anatakiwa awe mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli kabla tujapiga kura, zile harakati zako lazima ziendane na kuwa wewe unataka kuwa nani? Kiongozi. Lazima wewe ujionyeshe kuwa bora zaidi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili utakapofika wakati wa uchaguzi tukuone kweli dada Jessica anafaa kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa mtumishi Amosi anafaa kutuongoza. Kwa sababu gani? Tunaanza kupiga mahesabu. Kweli kabisa saa 12 ameshafika, yupo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amewahi. Manake yani kanisani muda wote yupo, anapatikana. Kwa hiyo huyu hata akiwa kiongozi tuna uhakika tutampata sana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tu kwenye vipindi atahudhuria, kwa sababu ni ngumu sana kiongozi asiwepo. Wewe ndio kiongozi wa vijana afu siku ya vijana haupo, inakuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutakuchagua. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ulikuwa na nini? Na matazamio hayo, ulikuwa unaonekana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huna nia na chochote, utaishi maisha yoyote unayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hautaki kile kitu. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama watoto wa Mungu, sisi maono yetu makubwa ni kuulisi ufalme wa Mungu. Haleluya. Jamani, tusijidanganye. Haya mengine yapo. Biblia inasema hivi, hata watu wa mataifa wanavitafuta hivyo. Haleluya. Kuvitafuta sio dhambi. Kutafuta hela sio nini? Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi sio nini? Sio dhambi. Maana hata kule wavuta bangi wanafanya kazi. Kuna siku nimeona mabodaboda haya maeneo yetu hapa, naona kuna sehemu huwa naona wanavutavuta bangi kwenye jengo jengo kule, hawajahamia watu bado. Sasa nikaona bajaji imepaki. Nikafikia labda kuna wateja nini. Baada ya muda nashtukia inatoka iko full. Nikasema Mungu wangu. Kumbe ndio maana unakuta huko barabarani, yani umekaa kwenye bajaji hana kukimbiza. Kumbe huko tayari ameshavuta.
Haelewi, ameona nini? Maana yake na Wakristo wapo wanaoendesha nini? Bajaji, na wavuta bangi wanaendesha nini? Maana yake wote wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuna lengo tofauti na la kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu sisi ni kuurithi ufalme wa Mungu. Wao hawana hilo lengo. Kwa kama hawana hilo lengo, wataishi maisha yoyote. Katika kufanya kazi watatumia rafu zozote zile ili wapate hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ziko sheria ambazo zitatubana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Lengo letu sisi ni kuurithi ufalme wa Mungu, na kwenye ufalme wa Mungu kuna sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Maana yake ni nini? Anayeshika sheria yule anaweza kutimiza maono yake. Usiposhika sheria huwezi kuyatimiza maono, huwezi. Hata shuleni tulikuwa tunajitahidi sana. Kwa sababu gani? Una lengo kwamba mimi hapa nataka niwe daktari, na ili niwe daktari kuna masomo ambayo nitatakiwa nisome, na hayo masomo ili niyasome, kwa sababu ni masomo magumu, yanachukua muda. Kwa hiyo itabidi muda wangu mwingi niupunguzie kwenye kusoma. Kwenye michezo sitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hadi huwa hawaogi wale watu wanaosoma sayansi. Kwa sababu gani? Muda unakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaona anachelewa, muda mwingi anautumia kusoma. Kwa hiyo unakuta kuna mavitabu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile lote ulisoma ulimaliza. Hii Biblia sijui mara mbili. Alafu unakuta ni topiki hata mbili tu. Yaani topiki moja imekaa ukurasa. Kwa hiyo mtu kama atasoma kwa bidii, kwa sababu gani? Ana lengo. Lakini kama hana lengo hilo, shuleni ndo wale wa kucheza. Imetokea disco anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Imetokea tukio lolote pale shuleni la kushiriki, anashiriki. Kwa sababu gani? Yeye hana lengo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanatofautiana, watu wanaosoma hati na sayansi, kwa sababu watu wa hati saa nyingine wanakuwa wanafanyia mazoezi yale yanayoendelea. Sasa mtu anasomea aje awe fashionist. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa mafasheni. Kwa kipindi cha fasheni utamuona lazima ahudhurie. Ila wewe unataka kuwa daktari, pale huwezi kukanyaga. Yaani hata ukiwepo utakuwepo kwa sababu ya mwalimu kusimamia ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na hapo huwezi kuwepo. Kwa sababu gani? Ziko sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mchungaji alisema hivi, watu wa Mungu tuna sheria zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna utaratibu wetu. Tuna kila kitu cha kwetu tofauti na watu wa kule, kwa sababu wale wa kule hawana malengo yoyote na ufalme wa Mungu. Kwa wanaishi maisha yoyote. Lakini kwetu sisi kutukana ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuwa na chuki ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vitu ambavyo havikupeleki kwenye huo ufalme. Kwa lazima tutajikuta tunajichunga tu. Haleluya. Kwa hiyo tutie nia. Bila kuwa na lengo la kuurithi ufalme wa Mungu, huwezi kujizuia kwa namna hizi zote. Yaani hata kama shetani atakusemesha ndio umehudhuria ibada ya Jumatano, umeacha kazi, mtumishi Amosi hapo kaacha kuendesha bodaboda yake, na wateja wanamhitaji sana tu. Tena vizuri hiki kipindi, hii ndio mida ya wateja kufuata watoto shule, kufanya hivi na hivi. Lakini unajikuta amefanya nini? Amekatisha. Shetani anakusemesha, sasa umepata nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio sijapata ile hela niliyokuwa naitarajia kuipata, lakini lengo langu mimi ni kuurithi ufalme wa Mungu, ndio maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na hapo, nitajiachia tu kama mabodaboda wengine. Naishi maisha yoyote, najiachia vyovyote. Kwa sababu gani? Sina malengo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi tunafungwa na sheria, ndio maana tuko hivi. Sheria ndio zinazotubana. Muda mwingine unaona mbona jamani, lakini sheria inanibana. Kwa sababu gani? Nina malengo ya kwenda kule, na kule waendi watu wa namna hii, wanaenda wa namna hii, lazima nifanane nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko hapa, tutaomba, tutalia, tutafanya vyote vile ili tufike tu kule, ndio lengo letu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sheria za Yesu zitakazonifanya nifike huko kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Na bila kuzifata hizo sheria siwezi kufika. Kwa sababu gani? Sijafata. Ndio maana Yesu anasema mimi mwenyewe ni njia, ni njia ya kwenda kule ambako tunafanya nini? Siku moja mwinjilisti akasema, kwa mfano kama yeye mwenyewe alisema hapa, kama yeye ni mtu wa Sumbawanga, kama hapa alikuja kwa sababu ya wenyeji wa kazi. Bila wenyeji wa kazi asingekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi kule tunakoenda kwenye ufalme tuna wenyeji kule. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyeji wetu ni Yesu, si ndio? Na kama ni Yesu, yeye alituletea njia, alikuja akatuonesha njia, njia ya kufika kule ni hii hapa, natakiwa tuifate. Manake kama una mwenyeji tofauti na Yesu, ujue hayuko huko, utaenda sehemu nyingine. Ila njia iliyopita Yesu, yeye ameshaionyesha, ndio hii hapa. Manake ni nini? Kuifuata, hata kama inatuumiza, ila inabidi tuifuate, kwa sababu lengo letu ni kufika kule. Kama sio lengo letu, basi ishi maisha yoyote, haina haja ya kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja. Ndio maana nilikuwa nasema sisi nasi tuna uwezo wa kuchukua ndugu, wa kukaa nao, wa kuoa ndugu kama wapagani wanavyofanya vile. Nicheka sana Jumapili Pastor aliposema kama kwa mimi ni mwongo sana, yani siwezi kupendwa na binti yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kweli kabisa. Eh? Yaani au mimi jamani tuseme ndo kuvaa magauni marefu ndo nimeshazeeka sana, yaani sitamanishi. Eh? Mbona nikipita kule wanaojiuza wengine anaona mbona huyu namzidi? Mbona sasa huyu mbona yani tu mwenyewe alieleweki, yani kajajaa vibaya vibaya tu. Ila watu wanamtafuta yule, wanamnunua, wanampa na hela. Nimekumbuka mfano nimecheka. Lakini kwa nini mimi najizuia kuishi hayo maisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naona wanaoishi maisha wanafanikiwa kivyepesi. Wanaendesha gari, wana nyumba nzuri. Kuna limdada alikuwa pale alipokuwa anaishi zamani Faida. Hata ile limdada alikuwa lina hela, afu lina gari. Mpaka Faida. Faida mlokole, mtu wa Mungu yule. Afu kijana kazidiwa hela na lidada. Anaye lina gari kali. Afu yeye kila siku kwenye maombi yupo, kazini yuko. Tena anapambana, anarudi amechafuka, analala hoi. Ila lenyewe yani kila siku analala lisafi lisafi tu. Mpaka ajiulize hivi hili linafanya kazi gani? Kabidi siku moja aliulize, hivi una kazi gani? Anasema, mume wangu sijui nini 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 kwenye serikali huko nini. Amekuja kukaa akaangalia, magari yanayokuja pale mengi. Na akagundua kumbe linajiuza bwana. Lakini sasa limefanikiwa, nakwambia limejenga nyumba hapo, limepanga hapa lipo tu kikazi hapa likaaba limepanga ile lina gari yake. Kwa maisha yanamwendea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ila yeye anaye haswa anapambana kanisani yumo na kwenye kazi yuko ana hivyo hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yeye hawezi? Bwana Yesu asifiwe. Hawezi tu kujiingiza kwenye makundi akapiga mbili tatu zile madili, akapata madili mawili matatu, maisha yakabadilika ghafla akawa vizuri. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wengi mbona wanajitangaza tu hapo, wanakuambia mvuto wa mapenzi, ukitaka sijui utajiri, ukitaka nini. Na wanaofuata unaona wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kwa nini tunaishi maisha haya sasa? Kwa sababu tuna maono. Bwana Yesu asifiwe. Maono ndio yametufunga, kwa sababu maono yana sheria, yanakutaka upite kwenye njia hizi ndio ufike utimize. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa nataka kujenga, utajibana. Yaani utajibana tu, kuna namna moja na nyingine utajibana ili ufanye nini? Ili ujenge. Kwa sababu gani? Ndio lengo lako. Utajikuta kwa siku unatumia gari hamna utumii. Nikawa naongea na bodaboda mmoja alikuwa amenibeba, ni Muha. Anasema yani yeye kwa siku anaingiza 30,000, alafu kwenye 30,000 anarudisha 10,000, 15,000 anaitunza, 5,000 ndo anaitumia wiki nzima. Sasa akaanza wiki nzima anaitumia, alafu muda huo amenibeba, nasikia anatoa hadi harufu. Nikasema hey, kwani ukajibana? Anakwambia yaani asubuhi anaweza anapita pasi ndefu, anakula jioni, kesho anakula asubuhi, mchana pasi ndefu. Yaani kila siku lazima apitishe pasi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake ni nini? Ajenge. Bwana Yesu asifiwe. Aya, sisi hapa tunatamani kuulisi ufalme wa Mungu. Je, tumejibana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Au tumejibana tu kwenye mambo ya kawaida? Tumshiroda mtihani uko mbele, haulali, usingizi unausikia ila ufanye nini? Haulali, unabaki unasoma ili ufanye nini? Ufaulu. Kwa sababu nini? Ndio lengo. Je, na kwenye ufalme wa Mungu, kama nia yetu kweli ni kuulisi ufalme, yale mambo, je, tunajibana hivyo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila nguvu ya maombi pia tujue hatuwezi kufika, hatuwezi kuweza. Na mtumishi mzee wa kanisa alisema usijizanie kuwa utaweza kujiokoa mwenyewe, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake inatakiwa iwepo nguvu ambayo inatusukuma. Nguvu gani? Ya maombi. Kweli najizuia kula kwa ajili ya kuomba ili niulisi ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tupo wakati wa neema. Tusome kitabu kwanza cha Luka. Luka 19:41. Mtumishi Roda nisaidie kunisomea. Luka 19 mstari wa 41.
Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41 anasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Ndio. Akisema, Naam. Hata ukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu amefika kwenye mji kwa sababu aliuona namna unavyoishi, namna ulivyojisahau, yaani unahisi ni amani siku zote, ikabidi tu alie. Bwana Yesu asifiwe. Akaulilia ule mji. Ndio sawa na sisi hapa, muda mwingine akituona tulivyojisahau, tunavyoenenda, analia. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachomliza anasema, laiti tungelijua yatupasayo kufanya wakati huu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Tusingeendelea na maisha haya tunayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni wakati wa neema, na tusibweteke na hii neema, kwa sababu wakati wa amani tunajisahau sana. Tunajisahau sana, tunasahau kufanya. Maanake kuna lile la msingi na la msingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna muhimu na msingi. Kuna la muhimu na la msingi. Bwana Yesu asifiwe. La muhimu maana yake ni muhimu kulifanya, lakini sio msingi. Bwana Yesu asifiwe. La msingi limebeba vyote, ni la muhimu lakini lina ulazima ndani yake. Lakini lile la muhimu tu saa nyingine halina ulazima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake haya mambo ya duniani, maisha ya duniani yana umuhimu, lakini jambo la msingi ni kuulisi ufalme wa Mungu. Lakini sasa kanisa la leo tumejisahau. Na Yesu akituangalia analilia kanisa, anatulilia sisi, analilia mimi pia, anasema mwe mwe mwe, laiti ningelijua la kufanya wakati huu wa amani, nisingeendelea na haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema ziko siku ambapo watakuhusuru adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jiwe halitobaki jiwe juu ya jiwe. Sasa huo ni wakati wa vita. Hebu jifikirie, unyakuo umepita afu umeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa unyakuo sio siku ya mwisho ile parapanda. Bwana Yesu asifiwe. Parapanda ndio itasikiwa na watu wote, waovu na wema. Bwana Yesu asifiwe. Parapanda ndio itafufua mpaka wale waliokuwa wamekufa, ili waje sasa kwenye hukumu, mambo mengine yaendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kabla ya parapanda, watu wa Mungu, kuna unyakuo. Vipi umeachwa? Kwa kweli mimi mwenyewe kama waka nashtuka. Nasema Mungu nisaidie. Yaani nisaidie kabisa. Kwa sababu pia siku ya unyakuo haijulikani. Ndio ile inasema kwamba watakutwa wawili wamelala pamoja. Mmoja anatwaliwa, mwingine. Manake walala pamoja hawa ni ndugu. Au hawa ni mume na mke. Au hawa ni wanakanisani wote. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuta wako shambani wanafanya kazi moja. Manake ni nini? Wote wamo kanisani, wote wako wanahubiri. Tupo pale Father James tunahubiri wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumechemka, afu baadaye aliyeshika mic ndo aachwe. Mwe. Kwa sababu yeye anasema hatishiwi na haya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia Moses Kulola anasema kwamba kuacha pombe sio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri sio kufanya nini? Kuacha sijui umbea sio kufanya nini? Kuokoka ni nini? Matendo mema sio kuokoka baba, kina Diamond ndio hawafanyi mema. Wanatenda mema, kwani mliona Diamond amesaidia sijui yatima huku na huku nini? Wanafanya vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine jambazi anamaliza kuua, lakini akienda kwenye kijiji, jamani anasapoti. Jamani mimi nitasaidia ujenzi wa barabara. Anasapoti vizuri kabisa. Ila usiku anaenda kuvamia sehemu, anaua, anaiba. Ila maisha ya mchana upande mwingine mwema kabisa katika jamii, mstaarabu, mtu mwema, anasaidia watu vizuri. Kwa kutenda mema pia sio kufanya nini? Kuokoka ni kujiepusha na ghadhabu ya Mungu ambayo ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijiepusha na jehanamu, manake haya mengine yote hutoyafanya. Kwa sababu ukisema kuacha pombe ni kuokoka, wako wana saikolojia. Bwana Yesu asifiwe. Wamesomea saikolojia ya mwanadamu na Mungu amewapa ufahamu huo. Wanaweza kukaa na mtu akamjenga, mwisho wa siku akabadilika, akaacha pombe, ila mtu huyo bado ni msengenyaji, ni mtukanaji. Bwana Yesu asifiwe. Wako madaktari wanaotibu mtu anaacha ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amewasaidia kabisa, na ni kazi ya Mungu, ni neno la Mungu. Ameacha ushoga kabisa, alikuwa shoga kwa sababu ya counseling, ya ushauri, kashauriwa vizuri, akabadilika kweli, akaachana mambo ya ushoga, lakini bado ana hasira. Huyo ameokoka? Hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tupo hapa kanisani tumeacha kabisa, yani hatuonekani kwa zile tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mzinzi, sio nini, lakini viko vile vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Viasila, vichuki vile ambavyo havijulikani julikani, vitukanaje hivyo, ugomvi vile, tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe tunajikuta wengi wetu tunaweza tumo kanisani ila hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuokoka sasa ni process ndefu ambayo inatakiwa kila mtu azamilie, atie nia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitia nia kuurithi ufalme utaokoka tu, kwa sababu utajikuta unaogopa ile ghadhabu ya Mungu. Lakini kwenye kizazi chetu dhambi siku hizi haiogopeki, haiogopwi. Zamani unajua hata hizi nini bongo flava za kizamani zilikuwa zinamfanya mtu anaacha hata tabia mbaya. Kama kwa naimba imba pasta zile unakuta zinajenga jenga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule wimbo sijui anaitwa nani ule wa ukimwi. Wa Feruze, mimi simjui. Ila sasa ule wimbo mimi mwenyewe nipo kitandani afu kanaanza kanakoa kama mtu. Kwani sasa hivi ukimwi ni tishio? Sio tishio. Kwa sababu gani? Kuna dawa zimeshakuja. Kwa mtu yani hao ni shida, anaona tu ni ugonjwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zamani ilikuwa ni laana, lakini siku hizi kwanza hata kumjua na ukimwi ni changamoto. Saa nyingine hata mtu mwenyewe anajikuta hujaingia mtandaoni, li mtu linakunywa vile vidonge live. Alafu linaita maisha yangu. Watu wameshatunga hadi wimbo ametungia vile vidonge.
Wanaviimbia na visifia, ndo mpenzi, yani anakachukua anakuonyesha kakopo, yani fasheni. Bwana Yesu asifiwe. Zamani lile kopo unakolificha. Aha. Kwa sababu zamani hata kuna mwenye ukimwi hamna, kuongea na mwenye ukimwi hamna, unaweza atakuambukiza. Ile elimu zilizokuja sasa hivi zimepunguza hata makali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hamna dhambi inayotishia. Nini? Mimba, mtoto. Watu wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi sitaki kuolewa, ila nataka niwe na nini? Na mtoto. Anampataje? Maanake atatafuta baba yoyote apate mtoto, kazi yake tu ni kuwa na watoto, atawalea, aishi maisha yake. Kwa sasa hivi kwa mtoto ni changamoto? Sio changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ukiwa na mtoto afu na mume, yani ni changamoto, yani kwanza jamii sijui inakuonaje. Lakini sasa hivi jambo la kawaida, wameshajipatia na majina masingomaza. Namlea mwanangu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi hamna dhambi ambayo ni tishio. Vitu vyote vimerahisishwa. Ndio maana tukapata hata majenzi wamebadilisha hadi ile misemo ya kizamani kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame. Wenyewe anasema hamna haja ya kuinama, sisi tunabinua kitanda tunachukua cha uvunguni. Maanake ni nini? Dunia inatupeleka kwenye kila kitu kinaonekana ni chepesi, na utandawazi umerahisisha kila kitu. Kwa hiyo hata mambo ya ufalme wa Mungu sasa yanaanza kuonekana tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema moto moto, mfano kama Baba Boni anasema wale tulivyo wengi hivi tutakukojolea tu moto ufanye nini? Ni nini? Ni neema iliyopo. Yaani sasa mtu anaitumia tu anavyo, anaona ni amani tu. Sasa akianza kufikiria na ni kweli, mimi si nimekaa na walevi wanakojoa, afu mkojoa unanuka. Kwa akifikiria yale, yani utaona kama vile point yake ina logic. Mimi nilikuwa nakaa na mama, mama alikuwa anasemaje? Kwanza shetani ana nguvu kuzidi Yesu. Hapo unakuta amelewa sasa. Yaani hapo anatoa point zinaeleweka, unakuta amekaa pale. Point zao yani zina match, ukisikiza unasema ila ni kama vile ni kweli. Kwa sababu anakuambia kama Yesu ana nguvu si aniue, mimi si ni mlevi. Aniue. Halifi. Kesho lipo. Ndio. Yesu achimbe mwamba sasa. Yesu anatenda, mwambie. Abomoe mwamba huu hapo. Alafu naye Mkristo huko pale. Inakuuma. Unabaki tu moyoni kweli, Yesu kweli sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zote, yani hamna dhambi mbaya siku hizi. Hamna dhambi inayotisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa na mahusiano binti ni kawaida, yani ni jambo tena unaonekana wewe katika sayansi wewe ndio uko vizuri, una afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjasoma tuliosoma sayansi tukumbushane. Kwenye dalili za binti au kijana anapobalehe, kuna dalili moja wanaita kuota ndoto nyevu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuota ndoto nyevu manake ni kujizini. Yaani unakuwa na picha akilini ya binti au kijana, alafu unahisi unazini naye, mwisho wa siku unakojoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kisayansi imewekwa kwenye dalili ya afya kwamba wewe umekua. Unaionaje hiyo? Kina Neema ndo anasoma hivyo shuleni, kina Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vimerahisishwa vyote. Nyinyi huko wazazi mtakemea, mtasema ni dhambi ni. Sasa dhambi mwana tunasema ndo afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema iliyopo imefanya mambo yawe mabaya zaidi. Lakini Biblia inasema Yesu alipoangalia alilia. Kwa sababu gani? Alijua huu wakati wa amani ni wakati wa matengenezo. Lakini sasa kizazi chetu baada ya matengenezo ndio kimejisahau kabisa. Kwa sababu gani? Kwenda kulisi ufalme sio lengo.
Hebu tusome na hii Tito 2:11. Cha Tito 2:11.
Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Imefunuliwa. Ndiyo. Ndiyo. Na haki Naam. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tito anasema neema ya Mungu imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena imefunuliwa sio kwa walokole tu, kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Manake wote tuna neema. Ndio maana anasema Yesu yeye anawanyeshea mvua wote, waovu kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanapata riziki, hadi wachawi wanakula, Mungu anawapa riziki. Ni Mungu anawapa. Kwa sababu gani? Ni wakati wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Lakini anasema neema hiyo inatufundisha kukataa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutenda mabaya, kukataa mabaya. Akaelezesha hapo. Anasema na tamaa za dunia tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukitazamia tumaini yenye baraka na mafunuo ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitumainia sasa kuja kuurithi ufalme. Kwa hii neema iliyopo hata sisi kanisani itusukume sasa kuwa na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi bado hatujaanza kusumbuliwa. Haleluya. Kwani labda umeshaanza kuambiwa usiposali unachimbwa? Hamna, watu wa Mungu. Tanzania bado hatujafika huko. Wako watu kweli ambao wanaabudia chini huko kwa ya mahandaki wanajificha. Ziko nchi ambao kutembea na Biblia hii live haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kule kaneema kameshakuwa kadogo. Ziko nchi kule ambako yani hata mvua ikinyesha yanashuka mabonge ya mabarafu, yani yanaumiza, yanaharibu. Kitokea tetemeko, yani manake hali ni mbaya kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi Tanzania au kanisa la Tanzania bado hatujafika kule. Tulionjaonja kidogo tu pale Oktoba 29, lakini hatujafika kule. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa changamoto, watu wa Mungu, ila hatujafika kule. Ziko nchi jirani kabisa ambapo walikuwa wanaabudu wakachomewa kanisa, yani ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kanisa letu hatujafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni baadhi ya makanisa ambayo unakuta yako yanaandamwa kwa kiasi hiko, lakini tukijisemea tu sisi hata hapa kanisa letu bado hatujafikia ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tunaabudu, tunakesha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kwenda popote ukahubiri Injili. Hata sasa hivi tu ukiamua Mungu amekusukuma, unabeba tu kaspika kako, unaenda pale Chila, unahubiri, hamna anayekubuguzi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa tunahubiri, wakapita na maaskari, hamna shida kabisa. Wengine wakatuomba na vipeperushi tukawapatia, wakasoma. Wengine tukaona wakawa wanacheza cheza na muziki ile tunaoilizaliza maaskari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi hatujafika kule kwenye ile hali mbaya ambayo tunaabudu kwa shida. Je, tusubiri ile hali ndio tumwabudu Mungu katika roho na kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu wakati ambao Mungu ametupa tuna kale kaamani ka kumtafuta Mungu vile unavyotaka wewe. Yaani ukiamua uombe, ukiamua abudu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya nchi inakuruhusu abudu unachokiamini wewe. Inakuruhusu. Ndio maana unaona watu wanaabudu majiwe, watu kila mtu hamna anayembuguzi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaabudu Yesu. Ndio wakati sasa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiutumie huu wakati vibaya, tukaanza na sisi kuwa kama wengine. Yesu analia, anasema laiti tungejua kuna siku ambayo jiwe halitokaa juu ya jiwe, itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu, kutembea na Biblia itakuwa ni ngumu. Huko wakati utafika.
Lakini sasa ni wakati wa neema, ndio tutumie sasa, tukatae ubaya ili sasa tutunze nguvu nyingi. Ukifika hata ule wakati Mungu akituruhusu ukawepo, una nguvu wewe, una mzizi, mzizi wako utakuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa naongea na mtumishi Edison, nikawa namwambia saa nyingine Mungu huwa anatengeneza imani binafsi kupitia changamoto ambayo utaipitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ukiwa kwenye changamoto, sisi tutakushauri kwamba mtumishi, Mungu anafanya hivi na hivi na hivi, lakini wewe mwenyewe ukistahimili ile changamoto au lile jaribu ukalivuka, imani yako inapanda maradufu ya ile, inakuwa sio ile tena. Nilikuwa namtolea mfano. Kwa mfano mimi nilivyojifungua mwanangu wa kwanza, nilikuwa nasikia kila mtoto lazima atumie nini, dawa ya mchango, atumie dawa za kienyeji za kupaka hapo utosini, kuweka chini ya ulimi hapa, sijui yaani taratibu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo za kipagani na za kiganga kabisa ambazo tunazifuataga na sisi watumishi wa Mungu. Sasa mimi kwangu ikawa ngumu, nitasema itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimezaa katoto sasa. Kwa hiyo nikawekea sasa mitishamba au nikakaza kwamba sikawekei. Kakaugua. Yaani kana hataria kwenda kufa kabisa. Nikasema Yesu wangu, mbona au mpaka utumie hizi taratibu ndio ufanye nini, ndio kapone? Basi ashukuriwe hata baba yake alikuwa bado naye na imani. Kweli changanya imani ya watu wawili, wazazi wote, tukawa tumeshinda. Baada ya kushinda pale, yani sasa hivi sasa utanishauri nini? Eti yaani unakuja na ushauri gani kuniambia kuwa mtoto lazima umwekee dawa ya kienyeji hapo utosini? Kuna ushauri watu wanaweza kuja nao? Lakini unajua kwa nini hauji nao? Kwa sababu Mungu alinipitisha pale nikavuka, nikashinda. Lakini nisingeshinda, maana yake na mimi ndio ningekuwa mwendo tu, yani hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna changamoto zingine Mungu anatupitisha ili imani yetu ifanye nini? Ipande. Sasa wewe usikwepe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo maana yake ndio wakati wa kujitafutia nguvu sasa hivi, wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Tusifuate maneno ya mtaani kwamba Biblia yenyewe imeletwa na wazungu. Rafiki yangu mmoja ananiambia wewe naye wokovu wenyewe Biblia zenyewe zimeletwa na wazungu. Ni kweli, lakini Mungu ndo aliamua kutumia huyo huyo alete wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angetumia nani? Sisi kwetu huko alikuwa hayuko, akatumia huyo huyo, lakini ni Mungu mwenyewe aliyeleta huo wokovu. Tusome pia hii Yohana wa kwanza 2:15.
Tuje kumalizia ni Waebrania.
Ukitia nia, hamna ambacho kitakuwa ni kikwazo kwako katika safari ya imani. Tusome hiyo Yohana wa kwanza 2:15.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Naam. Hata ukiishia hapo. Biblia anakazana kabisa, anasema tusipende dunia wala mambo yaliyomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani fashion ni mbaya watu wa Mungu? Ni nzuri, saa nyingine zinatamanisha. Lakini Biblia inasema msipende dunia. Kwa sababu gani? Ukianza tu kupenda vile vitu, ukaanza kuvifata, kidogo kidogo ndivyo unavyozidi kutoka kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mpira, sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema msipende wala mambo yanayofanyika duniani. Amekazania sana mpira ndio kwa kipaumbele. Biblia inasema wewe usifuate iko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ukifuata sana iko utajikuta kuna lingine umeliacha. Kwa sababu sisi hilo sio lengo letu. Bwana Yesu asifiwe. Vinatupotezea muda tu hivyo. Lakini kuna mazingira ukijiweka, majaribu mengine unajiepusha nayo. Mara nyingi hata nikiwa mtaani wanapenda kusema hivi, mimi nilifanikiwa kuingia kanisani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu kabisa nilikuwa bado sijaupokea. Kwa hiyo nilikuwa navaa kigunia. Na siku moja niko tu nimetoka kwenye maombi zangu vizuri, nina neema ya Mungu tena mifungo. Nikutana na kijana akanipiga kalio.
Nilijisikia vibaya, afu sina cha kufanya, nifanyeje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini alifanya vile? Kwa sababu ya mavazi niliyokuwa nimeyavaa yananitamsha kuwa na mimi ni mtu wa vile vile tu, na mimi sifanani na kanisani, nafanania tu kachangudoa fulani tu hivi amekutana nako mtaani, na ndio tabia zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maisha mengine tukijitenga yanatuepushia na sijui ni nini, ni majaribu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yanatuepushia kero zingine ambazo hatukutakiwa hata kuzipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu mtu akikuangalia anakuheshimu tu. Ni sawa na mabinti wa Kiislamu, yaani wanaheshimika tu hata kama anapita barabarani. Kwa sababu gani? Ya mavazi yao, wanajulikana kwa namna hiyo. Kwa hata kama ni kijana atamwendea kwa lugha ya busara. Kwa ni nini? Amekwepa lile changamoto, amelikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi tukingoja kwa kujistiri au tukaishi tu maisha tu yale ya utaratibu, wewe sio mtukanaji, sio muongo, sio nini, unajikuta tu kuna maisha fulani hivi umeepuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lini watu watakuja kugombania kwako? Hamna. Kwa sababu gani? Ni maisha ambayo umeyachagua. Kwanza kitu tu ukiongea, aya, kimepotea kitu mtaani, watakusingizia. Lakini kuna maisha ukiyaishi, wasema hapa sio mtumishi kweli. Kama nilipoteza kwa simu pale, mpaka leo namkisiaga mtumishi fulani. Kwa sababu gani? Maisha aliyokuwa anayaishi, anaweza kusema sio mimi, sijachukua. Nasema tu basi bana, lakini sina uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya maisha. Maana Biblia inasema tusipende dunia wala mambo yake. Usipoyapenda mambo ya duniani yatakuepusha na mambo mengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie hii Waebrania 12:2-3 na 3. Waebrania 12. 12 mstari wa pili.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa pili anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio. Naam. Naam. Hata tukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukimtazama sana yeye aliyeanzisha safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yeye ndo ataifanya nini? Ataitimiza. Kwa sababu yule ndo mwenyeji wetu, ndo aliyekuja kutuonyesha njia, ndo aliyetuonyesha maisha ya wokovu na tukaona na faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatamani sasa kwenda kule, manake Yesu tayari ameshakuja kupiga kampeni yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kampeni yake tumeipenda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani naye anapiga kampeni yake. Sisi tumeamua kwenda huku, kwa tuwe wa huku sasa. Anasema mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yake, ambaye anasema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Yesu alikuwa na lengo, alikuwa na nia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitia nia, hamna jambo ambalo litakushinda, hamna changamoto ambayo itafanya nini, itakushinda. Manake changamoto ndio itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ikija ukaipitia changamoto, bado utakuwa na tumaini. Kwa sababu gani? Lengo lako wewe. Ndio maana Yesu anasema yeye aliustahimili msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe pia nguvu ya kuvumilia misalaba yetu ni kwa sababu tuna malengo. Na ukiwa na malengo unakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kile ambacho utakipata baada ya hii ziki. Ni sawa na sisi wa mama, kauchungu ndio kanaumaga. Lakini kauchungu kaume ndio bane na mtoto afe. Utakuwa na raha. Ule uchungu ile miezi 9 yote kuhangaika, sina kwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunastahimili kero zote kwa sababu tunajua siku moja Kameliki haka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Samueli huyu hapo. Siku moja na mimi nimekaa naanza kuita fulani, Jasmine nifuatie maji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Ni furaha. Badala ya kuitwa Eliza tunakuita Mama Mili.
Mimi alifurahisha baada ya kujifungua, Mili alikuwa analia anatutesa, hapo alipojifungua tu akaanza kucheka. Yaani ameshasahau, haelewi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Furaha imezidi maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wa kustahimili nini? Msalaba, kwa sababu mbele yake anaona kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi misalaba yetu, Mtumishi Dani alisema kila mtu ana msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Ambao unampeleka Golgotha yake. Haleluya. Ndio maana Biblia ikasema kila mtu akitaka kumfuata Yesu ajikane, afu ajitwike msalaba wake kila siku, afanye nini? Anifuate. Maanake kila mtu ana kamsalaba kake. Kuna kitu na jamani, mimi kweli nimeshakuwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napata nguvu ya kustahimili huu msalaba kwa sababu najua mbeleni nitafanya nini? Nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku sitaishi maisha haya tena. Haleluya. Kuna siku na mimi nitakaa na Yesu kule, nitafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sasa hivi ndio sina kitu, lakini nasema baada ya kifo ni hukumu. Na nani ambaye hatakufa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wote tutakufa, basi nisiogope yule awaye mwili tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta unapata tumaini. Yaani wokovu unatupa tumaini hata wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufia wokovu kweli, Biblia inakuruhusu wewe fanya nini? Kufa tu. Kwa sababu gani? Ukifa bado unaendelea kuishi. Sisi tulisema tunachukuliwa, si ndio? Matajiri ambao hawajakuwa ndio wanazikwa, eti sisi hatuzikwi. Bwana Yesu asifiwe. Lile ni tumaini ambalo tuko nalo, ni furaha ambayo inatufanya tustahimili msalaba. Kama Lazaro, ule umaskini wake na ugonjwa wake, ule ndio ulikuwa msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio huwa aliuchukua kila siku kwenda nao kwa Yesu. Ndio maana hakumkana Yesu pamoja na umaskini wake, pamoja na vidonda vyake, pamoja na kula makombo, pamoja na mbwa, hakumkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliweza vile? Alijua kuna siku ataishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baada ya kufa tukamwona kwenye himaya ya Ibrahimu. Anastarehe sasa, tena hamna vidonda pale, misalaba tena hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa duniani hapa tuna misalaba. Haleluya. Saa nyingine ka ugonjwa tu kanakuwa ka msalaba kabisa, kamekubana. Na Mungu hajaamua kukatoa, kameshakuwa ka msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nilisikia hii story, sijui kama ni ya kweli ama sijajua, kwamba Mzee Moses Kulola alikuwa anatokea hospitalini anaenda kuhubiri, afu anarudi hospitali. Wangapi tumesikia historia hiyo? Wewe bado. Mimi nilisikia hivyo, sijui kama ni kweli au sio. Lakini vyovyote vile unakuja kuona kweli Mungu ameweza kuponya, si ndio? Mbona hajamponya huyu? Amebaki tu na ugonjwa wake, ila akifika kule wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu ameacha kale kama kamsalaba. Anatakiwa aende nako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta uchumi mgumu ndo kamsalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaokoa. Tena anasema mali na fedha na vitu vijazavyo ulimwengu ni mali. Sasa kama vyote ni mali, hapo kuna sehemu nyingine anasema hivi, nyinyi ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa eti baba yako ni bilionea, wewe mtoto una wasiwasi. Ila sasa ndo unajikuta pamoja baba bilionea, wewe ndo unalala njaa. Baba hataki kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni nini? Ameacha kale kawe kama kamsalaba kako, na wewe kabebe sasa yako kila siku, kasikukosanishe na Mungu, usiache wokovu kisa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na lengo sasa ndio utastahimili nini? Msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na kuidharau aibu. Biblia inasema Yesu aliustahimili msalaba na kuidharau nini? Kumbe saa nyingine tunapata aibu kwa sababu hatuna malengo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama una malengo, hata kwenye maisha ya kawaida huwezi kuogopa kuuza mkaa pale. Utaogopa? Mtumishi Yesu kwenda kufua unaogopaga?
Kwamba jamani, mimi nitaonekana jamani nafuaga nguo za ndani majumbani kwa watu. Tunaogopa mama Mili, tuna mpango kabisa wa kuchoresha t-shirt za tunafanya kazi za ufuaji kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata na king'ola kabisa wanapita, jamani, mbona madembele hawaogopi? Wanaonaga aibu. Jamani, tunauza sijui nini, vyuma vya kabu, tunakupa chumvi, sijui pipi. Alafu unamuta vile vile mabambala anasimama. Na unakuta tu ni kijana mzuri tu mwenye nguvu zake, kwa nini haoni aibu? Bwana Yesu asifiwe. Yule kaidharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kaidharau aibu, ndio maana unakuta anaendelea na mabambala yake, na hayo mabambala yanampa kitu. Akiona aibu hali huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa kuitwa mabambala pale alafu ukae na njaa. Sumani. Mama anasema yana hela kuzidi fundi ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa naitwa dada uji, dada uji. Sikuwa na aibu. Kwa sababu gani? Nikikataa kuitwa dada uji maana yake labda nijiuze ili nipate hela. Bwana Yesu asifiwe. Na penye tu kuna jina, kuna kahaba, malaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona malaya pale wamevumilia kuitwa vile. Kwa sababu gani? Kuna kitu wanapata. Wameidharau aibu, waoni aibu sasa kutembea uchi. Kwa sababu gani? Anajua hiyo kazi ndio inamsaidia kupata kariziki kachochote kakula. Asipofanya hivyo hali. Haleluya. Kwa hiyo na sisi hata katika ufalme wa Mungu tukitia nia hatutaona aibu ya aina yoyote. Ndio maana Biblia inasema waoga pia hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waoga wa nini? Kutotangaza habari njema, unaogopa, unaona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona aibu kusema Yesu ni Bwana. Mungu unamwonea aibu. Kuna mazingira unasema hapa sitaki kuonekana kama Mkristo, hapa sitaki kuonekana hivi. Yesu mwenyewe anasema aliudharau aibu, alidharau aibu. Alipodharau aibu akaweza kufanya nini? Kutimiza lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi ili tutimize malengo yetu, na lengo letu kuwa watu wa Mungu, tukumbuke ni kurithi ufalme wa Mungu. Ili tutimize, inabidi tuudharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo walimvua nguo, sijui maana kwenye Biblia, sijui ni historia ya theolojia, lakini naijua hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Walimvua nguo wakamchapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamburuza mji wote, wakaenda kumtupa. Kesho yake wakamsikia anahubiri sehemu nyingine, anaendelea na Injili. Waamini vipi? Eh? Hamna kabisa, ameniaibisha, siwezi kuendelea. Mungu hayupo kabisa, yani haiwezekani Mungu aniache mimi wanivue nguo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenzetu walifanyiwa hivyo sasa, na sisi ndio mapito ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya hayo mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ila kilichomfanya kesho yake tena aendelee kuhubiri Injili, asimtukane Mungu. Kwa sababu gani? Alidharau aibu na alikuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe, ya kufika sehemu fulani. Ndio maana leo hatumsomi kwa aibu ile tena. Yeye alitembea uchi, alitembezwa uchi, walimchapa viboko mbele ya watoto. Hatuoni aibu hiyo, kwani wewe ukisikia Paulo mtume unamwona kwa picha hiyo? Ila unamwona kwa picha ya ushujaa, picha amefanya vizuri. Kumbe ushujaa ni kudharau aibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharau aibu kwenye jambo lolote lile lazima uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye wokovu ukidharau aibu utaendelea, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kustahimili lolote. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tutie nia na yetu iwe thabiti kuurithi ufalme. Yaani iwe thabiti kabisa. Lisiweko jambo lolote ambalo litakuzuia wewe kufika kwenye ufalme. Uwe na nia kabisa, yani ndio liwe lengo lako la kwanza, kwamba plani A ni kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna kingine.
Chochote kitashindikana, kishindikane tu, ila mimi niulisi nini? Kwa sababu pia tukifika kule itakuwa raha tu, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutarukaruka kama ndama, si ni raha? Yaani hizo ni raha bali maana yake ni raha tu. Bwana Yesu asifiwe. Jehanamu nayo ni mbaya mbaya.
Zamani ilikuwa kwamba binti wa zamani, penda binti unakuwa na mzunguko mpaka utamuoa, unakuwa naye karibu, unatembea naye tu na malengo ya kumuoa. Na binti naye anapenda mtu mwenye hela, ndio anakimbilia naye. Sisi tunapenda yule ambaye ana sura nzuri. Na binti anapenda mwanaume mwenye Anakimbilia naye.
Mwenye hela.
Ile ilikuwa sana. Ila sasa hivi imekuwa sasa ni kujichukia huko. Kutembelana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutie nia, tuulisi ufalme, yaani ule unyakuo ukija tuwemo, twende. Maana yake baada ya unyakuo hii neema tunayoiona itakuwa haipo tena. Sasa hivi itakuwa ni kuokoka kwa gharama yako wewe mwenyewe. Ndio zinakuja zile story tunazozisikiaga kwamba utakuwa sijui unaambiwa nikukate mkono au nikuache, nikukate vidole, unampenda Mungu umpendi nini, zile story sasa tunazozisikiaga zile, hizo zitakuwa ni baada ya nini? Ya hii unyakuo, baada ya hii neema. Ndio vile kwamba jua litatiwa nini? Giza, sijui maji, damu, nini. Wale farasi ukisoma Ufunuo utayakuta farasi sijui nini, yaani kutakuwa na ziki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu pale huruma ya Mungu sasa inakuwa ndio pale unaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Kwa hiyo vumiliaga. Sasa itakuwa kwa mateso sana, na huku sasa hivi kuna wakati tu wa neema huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kuiona hili. Basi tusimame. Ongeza sauti kwenye kinanda. Twende tukaabudu tu kwa ufupi. Utaomba unavyosikia moyoni mwako na itakuwa ni mwisho wa ibada. Unaongeza sauti.
Tawala Bwana, Yesu tawala Bwana, tawala Bwana,
Katika wokovu. Mungu, tuimarishe, tusaidie kukulia wokovu, imarisha kila mmoja katika kanisa hili. Tunakusihi Bwana, tunakusihi Jehova, tunakusihi Mfalme, tunahitaji msaada wako Jehova, katika jina la Yesu. Asante. Asante Mwokozi. Amina. Basi utakuwa ni mwisho wa ibada yetu. Tukutane tena katika ibada ya Ijumaa, siku ya mkesha.